Ni hayo yaliyokuwa siku hiyo wakati wa huo mkutano wa kutia saini, nafikiri makubaliano kati ya vyama 24 ambavyo vimejiunga na huo muungano wa Azimio, na rais alikuwa akiongoza hafla hiyo kabisa, alikuwa kama MC walipoelekea katika uwanja wa Jacaranda. Yeye ndiye aliyewasili wa kwanza, akawa anamkaribisha Raila Odinga pale, na najua Lincoln na Gachuri atazungumzia swala hili kwa kina, kwa sababu na Gachuri alikuwa pale katika hafla hiyo. Kalonzo Musyoka kukubali kuja pale na kumuunga mkono Raila Odinga kama alivyosema kwa mara ya tatu, kulikuwa na mengi yaliyofanyika behind the scenes. Wanasema kwamba mkutano huo kwanza ulianza kuchelewa, na ni kwa sababu ya mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kumconvince Kalonzo kuungana na wao, kuungana na muungano wa Azimio, kwa sababu yeye pia anasema alikuwa na azma ya kuwania urais na alikuwa anataka yeye ndiye achaguliwe kama mwaniaji urais kwa tikiti hiyo ya muungano huo. Lakini anasema kwa mara ya tatu nimeamua kwamba kumwachia Raila Odinga. Na ukisikiza hotuba za viongozi katika hafla hiyo, haswa Rais Uhuru Kenyatta, na alirudia mara kadhaa akisema kwamba tunamshukuru, kwamba tunawashukuru wale ambao waliweka tamaa yao kando na kuamua kuungana, na akimtaja Kalonzo pale na akimuita pale na akimtaja, alitajwa mara kadhaa katika hafla hizo mbili, kwa sababu nafikiri ya yale ambayo ilibidi wafanye ili kuhakikisha kwamba wamemleta katika upande huo. Lakini sasa nafikiri sijui kama tuna hiyo clip, jana mambo yalibadilika kidogo. Na Lincoln pia atalizungumzia. Kalonzo akizungumza kule kwake Tseikuru akasema kwamba kulikuwa na confusion kidogo kuhusu yale ambayo yalikubaliwa siku hiyo ya Jumamosi, akisema kwamba muungano huo ni Azimio Oka na kwamba makaratasi ama yale sahihi, makaratasi waliotia sahihi haikujulikana vizuri, kulikuwa na confusion, kulikuwa na haraka. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba si bora kwake kusema hivyo kwa sababu ana confuse watu, ana confuse wafuasi wake. Inaonyesha pengine kama hakuna msimamo pale, kwa sababu hata kama kuna maswali kuhusu yaliyotiwa saini ama yaliyokubaliwa, haya ni mambo ambayo pengine yanapasa kuzingatiwa na kujadiliwa behind the scenes, sio mambo ambayo pengine yanapasa kuonekana paupe hadharani, umezungumza mbele ya wanahabari, kila mtu anasikia. Pengine inapasa kuwa inatatuliwa behind the scenes. Na alisema Raila tosha mara ya tatu mbele hadharani. Lakini jana anasema mambo mengine, na kisha baada ya hapo akaenda katika mkutano wa kisiasa na kumpigia debe Azimio na kumpigia debe Raila. Hapo anawachanganya wale wafuasi wake, anachanganya wale ambao wanamuunga mkono. Nafikiri ni jambo ambalo napasa kuangalia.
JamboKenya. Kalonzo Musyoka hakuwa na lingine ila kujiunga na Azimio la Umoja. Hakuwa na option nyingine. Ile option labda angekuwa nayo ni kusimama kivyake tu kwenye uchaguzi wa Agosti 9 bila kuegemea mrengo wote wa kisiasa. Lakini kama tunavyojua ni kwamba sasa hivi mgombea mmoja tu kibinafsi kusimama na kutarajia kwamba atapata ushindi katika siasa za mwaka wa 2022 ni vigumu sana kupenya, ni vigumu sana. Hivi sikushangaa Kalonzo Musyoka aliposema Raila tosha kwa mara ya tatu, kwa sababu ilitarajiwa kwamba angesema haya Raila tosha kwa mara nyingine tena, lakini yaliyotangulia ndiyo yalichanganya kidogo mazungumzo ambayo Jamila Mohamed anayazungumzia, yaliyoanza nyakati asubuhi asubuhi sana, mwendo wa saa 1:30 hivi, ambapo katika hoteli ya Serena tuarifiwa kwamba Kalonzo Musyoka walikuwa peke yao na Raila Amolo Odinga kujaribu kuwalainisha mambo kidogo, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo imetangazwa tayari, wajumbe tayari wamekaa pale KICC, na pia upande mwingine unapata wakazi katika maeneo ya Jacaranda wamejaa pomoni kuanzia nyakati za asubuhi. Kwa hivyo hakukuwa na nafasi ya kuahirisha mazungumzo yale hadi siku nyingine, ilibidi kwamba lazima wangekubaliana kwanza, na kukawa na hali ya eti eti kidogo. Na Gachuri alizungumza hili kwa sababu mwenyewe alikuwa pale KICC, uchovu tu miongoni mwa wale viongozi na wajumbe ambao walikuwa pale KICC kusubiri haya mazungumzo yakamilike. Kisha tukaarifiwa kwamba walielekea eneo la Karen, wawili hawa Kalonzo na Raila Odinga, na kisha akajiunga nao Rais Uhuru Kenyatta kule Karen. Kisha baada ya hapo mazungumzo hayakuzalisha matunda hadi ikabidi waingie katika ikulu ya rais hapa Nairobi, ndipo baadaye mwendo wa saa 8 hivi wakajitokeza na kuingia KICC wakiwa pamoja, na tukamsikia pale Kalonzo Musyoka akijiunga na viongozi wengine kusema Raila tosha. Baadaye kufika kule katika uwanja wa Jacaranda maneno yakawa ni yale yale, Raila tosha. Lakini kile ambacho hatukukielewa zaidi ni kile ambacho walikitia saini pale, kwa sababu haya ndio mazungumzo ambayo yamefuatia sasa baada ya tuliyaona Jumamosi hapo jana. Maswali yakaanza kuibuka, walitia saini exactly jambo lipi? Kutakuwa na ushirikiano wa aina gani katika vyama hivi vyote 24 ambavyo Jamila anavyozungumzia. Lakini anayelalamika ni miongoni mwa viongozi wa vyama hivi 24, vingine 23 vimetulia tuli, havina malalamishi, lakini ni mmoja tu kati ya wale waliotia saini ambao wana maswali kuhusiana na hasa kile ambacho kilitiwa saini pale. Kalonzo Musyoka akizungumza hapo jana akasema kwamba hata ukawauliza wale makatibu katika vyama vingine vyote hawajui walitia saini nini pale. Yashangaza kama kweli miongoni mwao wakiwa ni wanasheria na watu ambao wanaelewa masuala haya ya vyama vya kisiasa kwa kipindi kirefu, kama kweli wanaelewa, hawakuona chochote kile. Yani ulikuwa unatia saini ni kama karatasi ambayo haijaandikwa chochote kweli.
Jamani.
Yawezekana kwamba watu 24 ambao wanaongoza vyama vya kisiasa watie saini mambo ambayo hawaelewi kama anavyosema Kalonzo Musyoka. Namba 2 ni kwamba kulingana naye Kalonzo Musyoka labda hakupata kile ambacho alikuwa anakitarajia. Yamekuwa ni mapendekezo yake kwamba kuwe na hii anayoita stool yenye miguu mitatu kama tulivyozungumzia juma lililopita. Yeye pendekezo yake lilikuwa kutuwe na Jubilee, ODM na OKA ikiunda serikali ijayo, na ndio maana mwenyewe anazungumzia kwamba alitarajia Azimio One Kenya, yani muungano unaitwa Azimio One Kenya, lakini sasa hivi haijawezekana.
One Kenya.
Na tuliwasikia hapo jana wanaosimamia secretariat yake Raila Amolo Odinga, Ndiritu Muriithi ambaye ni gavana kule maeneo ya Laikipia, na pia Profesa Makau Mutua ambaye anaongoza ile secretariat ya kampeni zake Raila Amolo Odinga, wakizungumzia suala hili na kusema kwamba hakukuwa na mazungumzo ya Azimio One Kenya, ila vyama vyote tanzu 24 vilitia saini makubaliano haya kivyake. Tusikie waliosema Ndiritu.
Alafu kuje kuwe na huu muungano, alafu hii miungano miwili ioane. Haiwezekani kisheria.
Haiwezekani. Sheria za sasa hivi hazizungumzii hili, zinazungumzia muungano mmoja ambao unatambulika kama chama cha kisiasa. Mabadiliko haya ni kwamba unaweza kuunda muungano mmoja wa kisiasa ambao unaweza kutambulika kama chama cha kisiasa. Hivi kama kuna benefits zozote, kama kuna sheria zinazoongoza vyama vya kisiasa, basi muungano kama huu unaoleta vyama vingi pamoja unaweza kutambulika kama chama kimoja kikubwa cha kisiasa.
Asante. Gachuri, naomba
Haya sana sana kwa umuhimu, kwa sababu unaangalia idadi ya wapiga kura, unaangalia maeneo ambayo nina wafuasi wangu wakinipa kura kiasi fulani nitapata idadi hii, maeneo ambayo niko weak mpinzani wangu atapata kiasi fulani. Lakini kuna maeneo yale ambayo unasema hapa ni battleground, naweza kupata viti pale, naweza kupata uungwaji mkono pale. Na swala hili la eneo hili la Ukambani ni kura hizo ambazo zinapaswa kuingia kibindoni, haswa kwa upande wa Azimio. Usisahau kwamba ndio wako na wale wa Charity Ngilu yuko pale, gavana yuko Kivutha Kibwana yuko naye, gavana wa Machakos yuko naye. Lakini kwa maoni yangu ni kuwa na hao haitoshi kupata kura yote ya eneo la Ukambani. Kwa sababu hii, Stephen Kalonzo Musyoka ana umuhimu mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Yeye ni kiongozi wao, wanamuunga mkono. Hata hapa nje mkimkejeli, mkisema nini kumhusu, kule nyumbani yeye ndio kiongozi wao, wanayempenda na wanayemfuata. Na nafikiri wakati wa zamani, miaka ya zamani, najua Gachuri na Lincoln watakumbuka, kiongozi wa eneo la Ukambani alikuwa anaitwa Mulu Mutisya. Na yeye alikuwa anampenda sana Kalonzo Musyoka wakati huo, na ni kama alimwachia akamwambia endelea na uongozi wa eneo hili la Ukambani. Na ndio sasa anapendwa na watu wake. Na kura hizo ambazo zitakuja kutoka eneo la Ukambani ni muhimu kwa pande zote mbili katika uchaguzi huu. Sio eneo la battleground. Ili lisio eneo la battleground, ilikuwa muhimu kwa upande wa Azimio kuhakikisha kwamba Kalonzo Musyoka ameungana nao ili kura za eneo hilo iende upande huo. Na ndio maana ana umuhimu huo, kwa sababu anakuja na anakuja na kura zake, na akija kabisa kabisa eneo hilo anasema tumeshafunga, ni eneo letu. Na usisahau katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa, kila kura ina umuhimu mkubwa. Ndio maana unazua ile ambazo unaweza kuzua. Ndio miungano, ndio makubaliano, ndio kutia saini, ndio kuvutia hawa, kuvutia wale. Eneo lingine ambalo sasa pengine tutaweza kuzungumzia katika vipindi vya baadaye ni eneo la Western, eneo la Magharibi. Kwa muda mrefu eneo hilo limepiga kura kumuunga mkono Raila Odinga. Lakini mara hii kuna baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wanafahamika kama kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula ambao amejiunga na upande wa UDA.
Musalia Mudavadi.
Je, kuna wale wanauliza eneo hili sasa linaweza kuwa battleground ama ni vipi? Kwa sababu usisahau historia, eneo hilo limepiga kura vipi, watu wamekuwa wakimpenda nani? Je, kutakuwa na tofauti kwa uchaguzi huu? Haya ni mambo ambayo wanafikiria wanasiasa.
Bunge la 12 sasa hivi tunapozungumza, ukitazama tu vyama vitano vikuu katika bunge la 12 sasa hivi tunapozungumza, ni chama cha Wiper kitajitokeza pale. Hivi yeyote anayetaka kiti cha urais kupata kiongozi ama uungwaji mkono wa kiongozi ambaye Chama chake kina wingi wa bunge pale katika bunge la kitaifa na pia katika Senate na pia wale wawakilishi wa wadi, huwa ni plus, na ndio maana Kalonzo Musyoka mwenyewe anajua umuhimu wake katika mazungumzo yote haya. Ila kile ambacho amekifanya ni kutoa signals ambazo ni tofauti tofauti. Leo anasema hivi, kesho anasema vile. Kuna wakati mmoja alisema kwamba mazungumzo ya One Kenya Alliance kujiunga na Azimio yameanza, tunazungumza. Baada ya sekunde kadhaa akasema lakini mazungumzo yenyewe hayajaanza. Yaani kwa ule ule baada ya sekunde moja tu anabadilisha msimamo wake na kusema kwamba mazungumzo haya yanaweza kuambia kwamba hayajaanza. Hivyo amekuwa akitoa signals tofauti tofauti, lakini ana umuhimu sana, na sio yeye peke yake. Viongozi wengine wote ambao unaona pale, hata Cyrus Jirongo mwenyewe ambaye umaarufu wake katika eneo la magharibi mwa Kenya, eneo ambalo analizungumzia Jamila Mohamed, huenda hana ule uungwaji mkono ama ufuasi kama wa Wetangula na Musalia Mudavadi, lakini kura yake moja, mbili ama tatu, wale watu wachache hata kama ni 10, 20 ambao wanaweza kuwashawishi wajiunge na upande fulani wa kisiasa ni muhimu sana. Martha Karua, licha kwamba chama chake cha NARC Kenya hakina wabunge katika bunge la kitaifa, hakina wawakilishi wengi wa wadi katika mabunge yetu ya kaunti na kadhalika, lakini kule tu kujitokeza kwake na kusema kwamba Raila Amolo Odinga tosha ama Kenya Kwanza tosha, kuna umuhimu wake, kwa sababu unapojitokeza pale huwa ni vizuri sana kuonyesha kwamba angalau una sura ya kitaifa.
Mhm.
Hata kama wale wafuasi ama wale viongozi wa hivi vyama vya kisiasa hawana kura nyingi sana, kwa Raila Odinga kujitokeza na kusema kwamba mimi nina uungwaji mkono wa vyama 25 vya kisiasa na sura za wale viongozi ndio hizi. Kuna vijana pale, kuna kina mama pale, kuna watu kutoka Northeastern pale, Upya Movement na kadhalika. Yani hii huleta angalau sura ya kitaifa ambayo mgombea wa kiti cha rais anaweza kujivunia kwamba kweli mimi sina uungwaji mkono katika ngome moja tu peke yake, lakini ni ngome zote za nchi.
Mm.
Ndio kazi ambayo inafanywa sasa hivi.
Mm.
Na kama alivyosema Jamila Mohamed, kizungumkuti sasa kitakuwa kuteua sasa wale wagombea wenza. Mgombea mwenza sasa hapa ndiko kazi itaanza, na kama tulivyosema juma lililopita, macho yote yanamulika eneo la katikati mwa nchi.
Naam.
Nina mtazamo tofauti mimi, Melody, ukiniuliza.
Aha.
Sidhani kwamba eneo lile la katikati mwa nchi litaweza kuvutiwa sana kiti namba 2.
Mm.
Kwa sababu kiti namba 1, kiti cha urais, kwa miaka 59 ambayo tumekuwa na uhuru, eneo lile la katikati mwa nchi limekuwa mamlakani kwa miaka 35.
Mhm. Mm.
Naelewa?
Naam, nakuelewa.
Miaka yake mwanzilishi wa taifa 15, kisha miaka 10 mingine tena yake Rais mstaafu Mwai Kibaki, miaka hii tena 10 ya Uhuru Kenyatta, miaka 35.
Mhm. Mm. Uhuru.
Na katika ile miaka ambapo Rais mstaafu Daniel Arap Moi alikuwa mamlakani kwa miaka 24, eneo lile lilikuwa na ma vice presidents kadhaa akiwemo Mwai Kibaki
Mhm. Mm.
Naam.
Mhm.
kwa miaka 8.
Josephat Karanja.
Josephat Karanja pia alikuwa pale ndani. Wengine huzungumzia pia George Saitoti, wakati mwingine anatajwa alikuwa upande mmoja upande mwingine, tunaelewana eh?
Mm.
Yaani sidhani kwamba eneo lile litajitokeza kwa wingi sana kuunga mkono mgombea fulani huyu ama yule kutokana na ahadi ya kiti cha pili. Labda kuna masuala mengine ambayo yatazungumzwa pale, lakini yale mambo ambayo mimi nimeyaona kule katika eneo la katikati mwa nchi kwa kutazama siasa za kama miaka kama 10 hivi iliyopita, ni kiti kinacholengwa zaidi ni kile cha juu zaidi, kile cha urais na sio namba 2.
Mm. Mm.
Lakini ni maoni yangu hayo, huenda na si lazima niwe right, lakini sioni kama kumteua mgombea katika eneo lingine kando na katikati mwa nchi kunaweza kumhakikishia mtu kura katika eneo la kati ama kumnyima.